Mtu akisema Dullvani anamuharibu Patrick Kanumba, hii inakupa funzo gani?
Dula si miausho. Unajua Dula ndo alizingua. Mimi nilikuwa nipo katika harakati ya kutengeneza hairstyle yangu mpya. Mimi msanii lazima muonekano, unajua, sio kila siku yani uko hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa ile hairstyle nywele zangu zikawa hazitoshi. Kwa hiyo ikagoma. Ikatokea hairstyle nyingine ambayo wenyewe hatukujua kama itakuja. Sasa ndo akawa ananicheka nachukua video.
Yes, bana, kama ambavyo unaona mbele yangu tupata nafasi ya kukutana na mmoja ya waigizaji wazuri sana ambaye amefanya kazi yake ya uigizaji kwa uzuri kabisa, na of course tumekuwa tukipenda kile ambacho amekifanya. Si mwingine ni Patrick Kanumba. Tutapiga naye story nyingi sana kuhusiana na kile ambacho anakifanya, na of course na utapata kujua kitu ambacho kimeweza kutukutanisha siku hii ya leo. Mambo vipi?
Mambo poa sana bro.
Mzuka mwingi.
Mzuka.
Waje umezingatiwa?
Eh?
Waje nasema umezingatiwa, sio?
Hivyo hivyo, yeah.
Okay, leo tumekutana kwenye niseme nini, mkutano ongea na mwanao. Hii ina maana, yes, ongea na mama, kumradhi. Hii ina maana gani kwako?
Hii ina maana kubwa sana kwa sababu kama tunavyofahamu mama ni muhimili muhimu sana katika maisha ya mwanadamu yoyote yule. Kwa hiyo fursa kama hii inavyokuja kwa kupitia wasanii kutoka serikalini ni fursa nzuri sana. Na ukiangalia hapa kuna mambo kuzungumzia afya, kuzungumzia elimu na miundombinu na kadha wa kadha. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Yeah.
Okay, ongea na mama. Imekaa kiupana sana. Ilishatokea labda kwenye nyumbani kwenu labda kuna kitu ambacho ulishawahi kukifanya ambacho ulitamani kumwambia mama kwa namna moja ama nyingine, lakini ukashindwa ukakihifadhi na nini kwenye moyo?
Hivyo vitu vipo, sio kila kitu utamwambia mzazi of course, lakini si vingi na sio vitu vibaya. Ila kuna vitu tunaona naweza nikavifix mwenyewe. Kuna vitu ambavyo unahisi hapa siwezi kufix, lazima nimshirikishe mama, kama sio mama nitamshirikisha mzee. Lakini mara nyingi sasa sisi watoto wa kiume huwaga ni mama. Kwa hiyo mimi naongea naye vitu vingi sana. Vichache sana ambavyo naweza nikavisolve mwenyewe. Yeah, simwambii.
Okay, Patrick, tumekujua kwa muda mrefu sana, umeanza kuigiza ukiwa mdogo sana na sasa hivi umekuwa, na of course mama pia naye ni muigizaji. Ningependa kujua vitu ambavyo mama alikwambia, kwa sababu mama amekuwa maarufu kabla yako na vitu kama hivyo. Ni vitu gani ambavyo alikuhimiza, kwa sababu anajua changamoto zote au njia zote za mtu maarufu zinavyokuwa. Ni vitu gani ambavyo alikwambia?
Yeah, vingi vingi, lakini nikisema ni visemi siwezi kumaliza, ila ananiambiaga tu jua nini unataka kutoka kwenye sanaa. Yeah, yani unajua muda mwingine sio hela tu. Yeah, kuna vitu vingi. Unajua sanaa pia inafundisha, inaburudisha. Kwa hiyo mimi najua kitu gani nataka kwenye sanaa na hicho ndicho ambacho yeye ananisisitiza kila siku. Yeah.
Recently umekuwa ukiongelewa sana kwenye mitandao, umekuwa ukitrendi, watu wakiunganisha picha ukiwa unatoka na mtu fulani, wengine wanasema unatoka na ukiwa wanasema unatoka na mtu fulani, picha zikiwa zinaunganishwa na vitu kama hivyo, wengine wanasema unatoka na Happy Luta ambaye alikuwa ni mpenzi wa Beka Flavour. Ili ni kweli kiasi gani kwanza?
Halina ukweli wowote. Yani halina ukweli. Kwa hapa ambapo mimi nimefikia, kama nikiwa na mahusiano nikiamua kuyaweka public, naweza nikayaweka public. Yeah. Kwa sababu sio vita au vipi, na uhuru huo, lakini ukiona paka mimi mwenyewe sijaweka au sijahakikisha, maana yake hakuna ukweli. Kwa hiyo mtu anaweza kuzungumza lolote analotaka kuzungumza. Yeah, it's okay, lakini hamna hayo mambo.
How do you feel kwanza ulivyokuwa ukiona zile comments, wengine wakisema kuwa wewe ndio umehusika kwenye kuharibu mahusiano ya Beka Flavour pamoja na mke wake?
Da, hizo comments sija kuziona ndo unaniambia, kwa sababu nikionaga post sifuatilii yani vitu. Lakini kama comment ni hizo sio nzuri kwa kweli, kwa sababu hicho kitu hakina ukweli. Yeah. Afu hata Happy mwenyewe ni mtu ambaye nakutana naye sana kwenye kazi. Sio hatuna ushikaji yani. Kwanza sipendagi kuongelea hichi kitu kwa sababu miausho. Yeah.
Moja ya video ambayo ilitrend juzi kati kwenye Instagram, ulikuwa saluni, ulikuwa unatengenezwa nywele na nini, nikaona comment za watu wakisema kuwa kwa kuwa una role sana na Dullvani, watu wakasema Dullvani anakuharibu na vitu kama hivyo. Hii imekaaje?
Well, kama nilivyosema, mtu yote anaweza kuzungumza anachotaka kuzungumza, lakini mimi binafsi najua kitu gani nilikuwa nataka au kitu gani nilikuwa najaribu kukitengeneza kwa ajili ya muonekano wangu. Yeah, kwa hiyo ni ruksa mtu kuzungumza anachotaka kuzungumza, kwa sababu kwenye kuzungumza pia kuna kujenga. Yeah. Tusiangalie sana kuharibu, lakini mimi naona mtu akicomment chochote kile kwangu anakuwa ananifunza kitu. Yeah, kwa hiyo yani mimi fresh, fresh.
Mtu akisema Dullvani anamharibu Patrick Kanumba, inakupa funzo gani?
Ina
Mtu akisema Dullvani anamharibu Patrick Kanumba, inakupa funzo gani?
alinipi funzo kwa sababu so of course sio kila neno utajifunza. Yeah. Pengine uelewa wako mdogo kwa huwezi kujifunza. Lakini hivyo vitu vingine sijui nani sijui anamharibu sijui Dula my friend. Yule mimi mshikaji wangu bana, au sio? Na kila mtu anajua kitu gani anataka kwenye maisha. Unajua watu wanatuona tu kwa nje wanatuona, lakini ndani hawatujui. Kwa hiyo hivyo vitu ni ruksa mtu kuzungumza bado, lakini kwa namna moja ama nyingine hiyo kuharibu sijui nini sio nzuri. Yeah.
Nilipiga story na Dullvani akaniambia bana alikuwa piskali pale Patrick na nini.
Eh?
Kuna maneno fulani ya utani aliweka kuwa alisema pale ulivyobana nywele na nini ukawa kama piskali fulani.
Dula si miausho. Unajua Dula ndo alizingua. Mimi nilikuwa nipo katika harakati ya kutengeneza hairstyle yangu mpya. Mimi msanii lazima muonekano, unajua, sio kila siku yani uko hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa ile hairstyle nywele zangu zikawa hazitoshi. Kwa hiyo ikagoma. Ikatokea hairstyle nyingine ambayo wenyewe hatukujua kama itakuja. Sasa ndo akawa ananicheka anachukua video. Umeona? Na lengo lake nalijua, ndo hivyo tu. Miausho ya. Yeah.
Upo kwenye mahusiano sasa hivi?
Yeah, mimi nipo lakini sipo.
Upo lakini haupo.
Yani vyote vyote yajulikane. Nipo afu sipo.
Anyways, tunakuona kwenye filamu na of course unafanya vizuri. Ni kitu gani ambacho unakizingatia sana pale ambapo unagewa script au unagewa sini zako? Vitu gani ambavyo unavizingatia sana?
Mimi kwanza kabisa lazima nielewe script. Lazima niisome. Lazima nijue scene nataka nini, lazima nijue character yangu ni ipi. Lazima nihakikishe kwanza, yani kikubwa ni kuelewa script. Ukishaelewa script, unajua kitu gani unafuata. Na hapo baada ya hapo unakuwa unasikiliza sasa maelekezo ya director, kwa sababu director anakuwa kama ni msanii anakuwa anaongeza palipopungua na uongozaji. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo mimi nazingatia. Yeah.
Okay, la kumalizia kwa watu ambao wanakufuatilia na wanapenda kile ambacho unakifanya na ambao wamekuwa supportive tokea huko mdogo, tokea unaanza kuigiza.
Well, nashukuru sana na kwa support. Tuendelee kusupport wasanii wote, wasanii wote na kazi na wasanii na kazi zao zote. Tufike mbali, tufike malengo, kwa sababu hapa tulipo bado tuna nafasi kubwa sana ya kutoboa. Kwa hiyo support yenu ndio muhimu sana. Kwa hiyo tunashukuru sana. Yeah.
Jennifer Kanumba jambo lakini.
Nani?
Jennifer Kanumba jambo.
Awoso namba yake mpigie.
Sasa makopa kopa yaisha hapo mnatuficha nyinyi.
Huyu miausho huyu jamaa huyu. Huyu jamaa miausho sana.
Ila mko vizuri.
Eh?
Mko vizuri, mnawasiliana nini?
Si juzi mara mwisho.
Na mnaongea vizuri.
Vizuri sana, vizuri.
Kutana daily au inakuwaje?
Hamna, mimi na shoot, ana shoot, yeye yupo chuo nini, kwa hiyo ratiba tofauti.
Sasa hivi una umri gani?
Na miaka 24 sasa hivi.
Miaka 24.
Yeah.
Anyways, nikushukuru.
Eh?
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.